Hello, mambo vipi mtazamaji wa Jimbo Online TV? Ikiwa bado tunakuletea updates zinazoendelea kwenye mtandao wa Instagram baada ya ile post aliyoiposta mfalme wa Bongo Flava Alikiba. Tumejaribu kubaini na kutathmini ni kitu gani ambacho huenda ikawa kimesababisha Alikiba kuja na post kama ile na caption nzito kama ile ambayo amemtaga Diamond Platnumz. Na baada ya pita pita zetu tukagundua kwamba leo Diamond Platnumz alikuwa na press conference. Alikuwa na waandishi wa habari, wanahabari kutoka media tofauti tofauti, akiwahutubia kuhusu tamasha la Wasafi Festival litakalofanyika Dar es Salaam. Na katika speech yake ameongea na kusema kwamba meneja wake ambaye ni Babu Tale yuko Marekani, lakini Babu Tale amepiga simu na kumwambia Diamond angependa Alikiba aweze kushiriki kwenye Wasafi Festival ambayo itafanyika hapo Dar es Salaam. Kwa kweli kauli hii inaonekana ni kwamba imempata Alikiba, na kama tunakumbuka mwaka jana wakati Wasafi Festival ikianza, Diamond alisema kwamba anamhitaji Alikiba aweze kuperform kwenye Wasafi Festival. Alikiba akajibu kwa kusema kwamba yeye ataidhamini Wasafi Festival, kuperform ratiba yake haimruhusu. Na baada ya hapo hatukuona chochote kuhusiana na masala ya Alikiba kuweza kusimamia Wasafi Festival. Na tena mwaka huu Diamond amepost ama ameongea katika press conference na kusema kwamba anamtaka Alikiba aweze kuja pale. Ukiangalia caption hii ya Alikiba ni kwamba amesema usiniletee mambo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta. Kwa kipengele hicho ni kwamba Diamond anajaribu kumzunguka mwenzake na kukaa mbele za watu kuonyesha kwamba yeye yuko fresh na Alikiba, lakini kumbe kinyuma huko kuna vitu ambavyo vinaendelea. So mashabiki waone kwamba Diamond yuko vizuri na Alikiba, lakini kumbe kuna vitu ambavyo vinaendelea chini chini. Na ukiendelea kusoma hii caption ya Alikiba hapa mbele amesema mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Ni kwamba hapa labda anaashiria kwamba Diamond ingetosha ile ya mwaka jana kwamba Alikiba hakuweza kuperform, itoshe kwamba Alikiba hato perform katika Wasafi Festival. So hapa amesema mwanaume huwa anaongea mara moja tu. Sasa ukitaka ni kuweke uchi watu wajue unayonifanyia, hata kwenye hilo tamasha lako hatokuja mtu. Sasa tuishie hapo na kutakia tamasha njema Diamond Platnumz. Tukirudi hapa nyuma kwenye caption amesema atamweka uchi Diamond watu wajue yale ambayo anamfanyia. Ni mambo gani ambayo Diamond anamfanyia Alikiba? Hapo ndio bado tuko na swali la kujiuliza sisi kama mashabiki wa Bongo Flava, mashabiki wa Diamond na mashabiki wa Alikiba. Nisikuchoshe sana mtazamaji wa Jimbo Online TV. Tuendelee kupata updates na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.